Ya kuabudu ndio tabia yetu sisi, ndio maisha yetu sisi, ndio kawaida yetu sisi. Kinachotuleta kanisani hapa, tumekuja kumwabudu Bwana. Jamani, amina. Pamoja kwamba tunahitaji Bwana atende mambo mbalimbali kwenye maisha yetu, aonekane katika maisha yetu, aonekane katika afya zetu, lakini ajenda namba moja ya kutuleta hapa pia sisi kutukusanya pamoja ni ili kumwabudu Mungu aliye hai, ni ili kumtukuza Mungu aliye hai, ni ili kumshangilia Mungu aliye hai, ni ili kumwadhimisha Mungu aliye hai, ni ili kumwadhimisha Mungu aliye hai, ni kutangaza fadhili za Bwana. Tunakuja hapa tutangaze fadhili za Bwana, tutangaze ukuu wa Bwana, tutangaze uwezo wa Bwana, tutangaze maajabu ya Bwana, tutangaze upendo wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwema, ya kwamba Bwana ni mzuri, ya kwamba Bwana ni wa thamani. Tumekuja hapa tutangaze, tutangaze, tuseme, tumtambulishe Mungu. Mungu aelewe ya kwamba tunampenda, hatuna mwingine ila yeye aliyetuokoa. Jamani, amina. Ndicho kinacholeta katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama ni kujenga jambo nyingine, unapokuja madhabahuni usije kwa Mungu kikawaida, maanisha toka moyoni, hata kama ni nyumbani, ni kanisani, ili mradi unasema sasa na kwenda kumwabudu Baba, na kwenda kuongea na Baba, na kwenda kusema na Baba. Baba huwa anashuka, anaanza kusikiliza nini unasema. Ndio maana Yesu akamwambia mwanamke huyu kwamba saa inakuja nayo ipo, waabudu halisi hawataabudu katika janja janja, katika mazoea, katika kawaida kawaida, katika taratibu fulani. Wataabudu katika roho na kweli, wataabudu katika roho na kweli, watamaanisha kutoka kwenye vilindi vya moyo, wataabudu kwa unyenyekevu, wataabudu kwa kutii, wataabudu kwa kupenda, wataabudu kwa kumaanisha, ili Baba anapoona ya kwamba umemaanisha, ndipo anaanza kubadili maisha yetu, ndipo anaanza kuachilia uponyaji. Wakati anaona unamaanisha, atakuwa anakuponya. Wakati unamshangilia Bwana, atakuwa anashughulika na ndoa yako. Wakati unapiga kigeregere, atakuwa anashughulika na mume wako. Wakati unapiga makofi, atakuwa anashughulika na mitego ya maadui zako, anaisambaratisha. Wakati unaimba kwa shangwe, kwa furaha, wakati unaimba kwa kumaanisha, unarukaruka mbele za Baba, unainua leso, unashangilia. Baba anapona bendera yake inatukuzwa pia sisi, atakuwa Mungu anayatukuza maisha yako. Mungu atakuwa anashughulika na haja ya moyo wako. Nisikilize mwanangu, kabla hujaomba Bwana atende unayotaka, mtende anachotaka. Baba anataka ibada ya roho na kweli. Mungu amechoka na barabara za duniani, amechoka na janja janja, amechoka na wahuni wanaoenda kama kuabudu lakini hawamaanishi. Nisikilize mwanangu, Mungu anashuka kwa watu waliomaanisha kumwabudu, kwa watu walijitoa kumwabudu, kwa watu waliodhamia kumwabudu, na watangazia Penueli, tuitike wito wa Bwana, anatuita tumwabudu katika roho na kweli. Jamani, amina. Na kila alimwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu alishuka, Mungu alionekana, Mungu alifungua milango, Mungu aliponya, Mungu aliondoa mitego, Mungu alimshindia kila aliyomaanisha. Soma maandiko yanasemaje? Huyo mwanamke alipougeuza moyo wake kwa Yesu kumwambia yote, anamweleza Yesu kwamba baba zetu wasema tuabudu mlima ule, na anasema sina mume. Yesu anasema sema ukweli, mara anajieleza yule mama, bali anasema najua wewe ni nabii. Mama aliyekuwa kahaba akabadilika kinywa chake, kile kinywa kilikuwa cha kahaba kikaanza kutangaza, njooni mumuone mwamba Aliyesema na maisha yangu, mimi naona huyo ni Masihi. Njooni muone, njooni mtazame. Maana yake nini? Njooni muangalie huyu Yesu amebadili maisha yangu, amebadili kinywa changu. Kinywa kilichokuwa kinatumika kwenye ukahaba, anasema sasa kinamtangaza Yesu, kinamhubiri Yesu. Na maandiko anasema Wasamaria walitoka mjini kwa neno la yule kahaba, wakaenda mpaka kwenye kisima, wakamuona aliyebadili maisha ya kahaba. Watatoka vijijini, watakuja kumshuhudia Mungu wako hapa aliyebadili maisha yako. Watatoka kona mbalimbali, watakuja mahali hapa kumshuhudia Mungu ambaye amebadili maisha yako, amebadilisha historia yako, amebadilisha uchumi wako, amebadilisha hatima yako.
Amen.
Hayo yote yamefungwa ndani ya moyo wa ibada, ndani ya kuabudu katika roho na kweli, yamefungwa ndani haya.
Amen.
Msikize vizuri, uwepo wa Mungu ni moto. Nanielewa? Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye presence ya Mungu, chochote kisicho cha Mungu kinaondoka. Hebu sema kinaondoka.
Kinaondoka.
Magonjwa ni ya Mungu, lazima yaondoke.
Hapana.
Umaskini na wa Mungu wetu, lazima uondoke. Madeni ni ya Mungu wetu, lazima yaondoke. Mabaya na kushindwa ni kwa Baba yetu, lazima viondoke. Natangaza kwenye madhabahu ya Penueli, tutamwabudu Mungu katika roho na kweli, yasiyo ya Mungu